Ah, UCHAWI MCHANA. Yeah.
Unakula? Nimesikia kuhusu kula kwako. Ah.
Dada,
Ngoja nitakupigia. Kaka, mbona unanitisha hivyo? Ndio ujaji gani huo?
yaani mimi nakutafuta kote huko, kumbe upo huku unaongea na simu.
Sasa kaka, ndio nitisha kama hivyo?
Sasa nimekutisha nini? Nyumbani kuna tatizo.
Tatizo gani?
Ebi, kazima.
Kwa hiyo nifanye?
Twende tukamsaidie.
Tulimwambia mara ngapi?
Haya maubishani yenu haijalishi kwamba yule Ebi ni mbishi kiasi gani, haijalishi kwamba nyie mna maugomvi kiasi gani. Kuna tatizo, twende tukamsaidie. Yule ni ndugu yetu.
Na mbishi kama nini Ebi?
Limeshatokea la kutokea, utafanyaje? Utamwacha?
Sawa. Lakini kaka, Ebi ni mbishi sana.
Hizo lawama zako hizo baada ya kumsaidia.
Ah, UCHAWI MCHANA. Yeah.
Hivi wewe dada, una akili timamu kweli? Njia yote hii ukaiacha mpaka unifuate mimi huku, umetumwa? Ninakuuliza, umetumwa?
Aha. Mimi na wewe nani mwenye ambaye siokuwa na akili?
Mimi na alo mgonga mwenzie nani?
Si wewe, kwani njia wewe kuioni?
Sikiza wewe mwanamke, uliokosa urefu kapewa ufupi na akili zako zinaonekana ni fupi, si ndio? Umenigonga alafu nakwambia unajifanya nyenyenyenye. Sikiliza, aliyekutuma kama umetumwa, niko hapa nakusubiria. Ongea sasa.
Hivi wewe msichana, chunga mdomo wako. Sio kila mtu wa kumjibu.
Unasemaje?
Unatakiwa ukiniona uniheshimu na uniogope.
Yaani mimi nikuogope wewe? Wewe kama nani Mungu? Sinaga desturi ya kuogopa mtu. Ukiniangalia juu mpaka chini. Hebu nitizame, naweza nikakuogopa mtu kama wewe kimbele kimwe? Ah, pigana kama una hasira.
Sina muda wa kupigana.
Pigana.
Aha. Huyu msichana anajifanya yeye ni mjeuri, anajifanya yeye ana mdomo. Mwaka huu kama hatujamuumiza yeye mwenyewe, basi duka lake litafilisika.
Ah, UCHAWI MCHANA. Yeah.
Hii inaitwa gusa unase. Nilikwambia kila jambo baya ambalo tukamfanya yule binti, nipo karibu naye. Sasa kawaambie wenzako hawezi kufanya lolote.
Wao wanatumia tunguri, mimi natumia uwezo Mungu alonipa. Wao wanatumia nguvu za giza, mimi hizo sina. Acha waniandame, kama kilichobaki kuniua basi waniue nife. Maana naona kama shida, shida, shida wananiandama sana. Uchawi wa mchana mchana kwanza umeunaga wapi?
Anko!
Mjomba.
Anko!
Uji wenu nilihisi tangu niko shambani. Huyu amelishwa uchawi mkubwa sana. Kwa mimi peke yangu sitoweza.
Anko, unamaanisha nini kama hutoweza hili swala?
Ngoja nikamwangalie mzee Mabewa, atamsaidia huyu.
Mjomba, ungempa hata huduma ya kwanza. Kawa katika hali hii kwa kipindi kirefu sasa, tutamkosa.
Hamwezi kumkosa. Mzee Mabewa hayuko mbali. Mimi naenda mara moja, narudi sasa hivi.
Anko, naomba usichelewe kurudi, mimi nahofia kumpoteza kaka yangu.
Sijali kwa hilo. Nadhani mmenielewa.
Kaka, tunafanyaje juu ya hili swala?
Wewe si umeshaambiwa na mjomba tusubiri. Tutafanya nini sasa?
Mzee Mabewa, kama nilivyokuambia kule, mpwa wangu ndo huyu.
Naam. Sawa sawa.
Hali yake tete sana. Tangu alivyomleta haongei wala hatingishiki. Ndio hivyo hivyo alivyo.
Basi hamna taabu.
Kafika vipi huko?
Ah, sio swala kuuliza.
Mjomba, inaonekana njama yako moja na hawa. Mnataka kuniua sio?
Mimi
Ah. Kazi sasa ndo natambua jambo.
Kambi uko sawa kweli?
Kumbe nyinyi wote nyinyi mnashirikiana eh?
hapa umeletwa hujitambui.
Sijitambui.
Yaani hujielewi kabisa.
Kivipi?
Yaani hujiwezi kabisa. Wamekuleta hawa ndugu zako.
Kwa hiyo nyinyi mnachangia wote, mnataka kuuza nyumba, mnataka kuniua sio?
Ebi, Ebi, angalia maneno yako hayo. Sawa, hebu tulia kwanza.
Kaka umemsikia lakini?
Tulia, inuka.
Mimi nimefika fika vipi huku?
Hilo ndo swala la msingi, lakini masuala ya kusema sisi tunataka kuuza nyumba sipendi.
Kaka umemuona lakini? Huyu mbishi.
Alafu katika watu ambao mimi siwapendi, wewe ndio sikupendi kabisa yani. Bora hata uondoke. Kwanza na watu hapa.
Unajua, subiri kwanza.
Kikao cha wanaume anafanya nini huyo hapa?
Subiri mjomba.
Hebu ngoja wewe. Au nimrudishe katika hali yake ya kawaida ya mwanzo?
Ah, hapana mzee.
Mabeo.
Eh?
Sema Mabeo.
Naam.
Hapo hapo. Nashukuru kwanza kwa kunisaidia. Hebu naomba njoo kwanza tuongee.
Ah, mimi naomba ruksa jamani.
Karibu sana.
Ah.
Afu hebu uwe na heshima ujue.
Heshima nini? Heshima nini?
Unatakiwa uwe na heshima ujue.
Mimi hapa nimekuja kuja vipi? Wakati mimi nilikuwa nyumbani na nimepiga msosi wangu pale, nimepumzika, nimelala.
Acha masuala ya kijinga. Unaona watu, mtu mzima huyu unatakiwa hata umheshimu. Sio naongea ongea ujinga. Unaona akili yako inawaza tu kuuza nyumba, kuuza nyumba. Hao ndo mpango wako.
Mimi simajifanya janja janja nyinyi, sasa zingine mzee ndo dalali huyu.
Sipendi.
Ya, mimi sipendi.
Aliumba majini akaumba na watu, hasa uchawi umetoka wapi? Ona nanyanyasika, minateseka, sijui hata kosa liko wapi. UCHAWI MCHANA unaboa jamani, UCHAWI MCHANA unakela jamani, UCHAWI MCHANA unakela jamani, UCHAWI MCHANA unaboa silani. Oya UCHAWI MCHANA.